Wewe ambaye haujapeleka watendaji wako kwenda kusoma, kujitathmini, na tunaenda kwenye uchaguzi msimu unaokuja, peleka mtendaji wako akasome. Kitu namba moja. Namba mbili, wewe mjumbe wa bodi umeshasoma? Kuna vyama hapa siku tufanya mafunzo ya wajumbe wa bodi hawakuja. Sasa vigezo vinavyokuja huko mbeleni, mjumbe wa bodi, kwa sababu tulishaita mara mbili haukuja. Kigezo mojawapo wewe kama hakuna kile chetu, kwa sababu unapoonyesha ile fomu yako tutatoa maelekezo uambatishe na mafunzo uliyofanya. Kama kufanya utupishe. Namba tatu, nilisema wewe kama kiongozi wa bodi umekaa miaka 3 hakuna kitu ulichokifanya, usiombe kabisa kuchukua fomu. Umeshakununua hata nusu eka ili msikageti. Miaka 3 wewe umekaa, alafu unataka msimu unaokuja tena wananchi wakuchague. Inawezekana hiyo? Lakini vile vile tulisisitiza watendaji wenu wapate mikataba. Nikiuliza hapa, nikigeuka timu moja moja hapa, unakuta hilo swala litaelezwa vizuri. Mikataba tulishotuma kwa ile sasa mkataba, lakini ile mikataba ile iwe na dhamana yao watu wanaoingia mkataba, yule mtu anaingia mkataba ana dhamana gani? Kwa sababu wako makatibu wanachia kama hasara alafu wanaingia mitini. Kwa hiyo tunataka yule katibu awe ana amani, afanye kazi vizuri na asaidie chama. Na hata maslahi kadiri huko tunapokwenda, watu tunasema tutafute vyanzo vingi vya mapato ili wakatibu wetu tuwalipe hata angalau hela ambayo iko vizuri. Sasa haya mambo kujitolea, ndugu zanguni, yanafidia sehemu nyingine wewe bila kujijua. Tunachosema sisi tutengeneze vyanzo vya mapato vizuri, nunua trekta, nunua gari, fanye kazi, fanya nini ili mhasibu akikaa pale, nadhani tutafuta siku moja twende tukajifunza kwa wenzetu hata kwa Lindi, Mtwara. Kilimo cha tumbaku kama sio mvumilivu, unaweka mpira kwa panya, watoto wa mjini wanasema kwa mapema. Nachoongea hiki sio kama nabatisha, na nyinyi uzuri mpo. Kwa hiyo tunachosema, yani sisi tunaweza kufanya kwa sababu ni wavumilivu. Ndio wanasema wale kule hawezi tushinda. Mimi ninaamini hivyo. Huku sisi tunafanya kazi huku unatumia akili, nguvu, alafu na hela pia. Kwa hiyo nikasema ndugu zanguni, tunaposema mambo haya naomba tuwazingatie, ni kwa maslahi ya kwenu. Mtu mwingine anaweza kaa tu, kwani mimi nikaa kimya kwa mtu akaniuliza? Sisi jukumu letu kama viongozi ni kusema haya ambayo tumesema kwenye mafunzo na kila kitu, na union ni kweli tupongeze, wajitahidi hata kwa mafunzo.